Okay, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Tunaripoti kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye anasema ni marufuku kutoa wagonjwa wa NHIF mahospitalini, na tamko hili nafikiri linakuja likifuata lile tamko pia ambalo lilitolewa na Chama cha Madaktari Tanzania MAT, ambacho kilipongeza maboresho mapya ambayo yalifanywa ya kitita kipya cha mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, ikisema ya kwamba inaunga mkono pia maboresho hayo ambayo sasa yatasaidia kuboresha utoaji wa huduma za afya kote nchini. Madaktari wanasema ya kwamba sisi tumeshiriki kuboresha kitita hichi ambacho kinakwenda kuanza kukamilika. Tunaunga mkono kwa sababu kinakwenda kujibu sehemu ya malalamiko ya madaktari, hasa wale ambao wanafanya kazi katika hospitali za mikoa na kushuka chini. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba haya yote yanakuja kutokana na NHIF kutangaza maboresho makubwa katika kitita cha huduma na bei, ikiwemo kuongeza dawa mpya 247 ambazo hazikuwepo tangu kupitishwa katika kitita hicho miaka 8 iliyopita. Mkurugenzi wa NHIF Dr. Bernard Konga katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam alieleza kuwa maboresho hayo ni makubwa katika kipindi cha miaka 24 ya utoaji wa huduma katika mfuko huo. Na Konga amesema ya kwamba mabadiliko ya kitita hicho yamezingatia tafiti za kisayansi katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa kutokana na hayo yote, ndiyo ripoti hii inatoka kwa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, na anasema kwamba ni marufuku sasa kutoa wagonjwa wa NHIF mahospitalini. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema ni marufuku kwa watoa huduma kusitisha huduma kwa wagonjwa ambao ni wanachama wa NHIF, kwani kwa kufanya hivyo ni kuvunja sheria. Maoni yako ni yapi? Kwa sababu hili jambo ni mtambuka.
Nataka kusema marufuku kuondoa wagonjwa walioko wodini, kwa sababu kufanya hivyo ni kuvunja sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi sura ya 152 inayowataka wataalamu wa afya kutositisha huduma kwa wagonjwa ambao tayari wanawahudumia na wale wagonjwa wa dharura. Kwa hiyo wanaposema masaa 48, waganga wakuu wa mikoa piteni kwenye vituo vyote. Hakuna masaa 48. Mgonjwa aridhie mwenyewe kuondoka. Umeshamchukua mgonjwa, una wajibu wa kumhudumia. Yeye mgonjwa hahusiki na masuala ya NHIF wala after. Yeye ameshachangia asilimia yake 3, ni wajibu wetu sisi kumpa huduma. Masuala ya kitita tuendelee kuongea.